Funguka. 1, 2, 3.
Attention please.
Nafasi ya kutokea kwenye ukurasa wa mbele wa jarida la Shujaa pamoja na celebrity wako iko pale pale pale. Unachotakiwa kufanya, tuma SMS ukianza na jina la radio unayoisikilizia Shujaaz kwenda 0784551616.
Msanii wa kizazi kipya wa kuitwa MO Music pamoja na Roma wamedrop single kali ambayo inakwenda kwa jina la Bajaji. Lakini pia amekuwa na swali linalomsumbua akataka kufunguka nalo ndani ya Funguka kuhusiana na ukimwi ama HIV.
Naitwa MO Music. Swali nilikuwa nauliza ni kwamba inakuwaje kwamba vigezo na vitu ambavyo vimeainishwa sana katika maambukizi ya virusi vya ukimwi vinakuwa ni vile vile ambavyo kila siku vinasemwa na havisemwi katika lugha nyingine ambayo inaonekana kwamba inawezekana ni ya kuogopesha au kufanyaje ili watu waweze kuogopa, kwa sababu link ya watu kuogopa kuna magonjwa imepungua kidogo. Sasa kuna namna gani aidha lugha tofauti ambayo inaweza kuletwa au kuna maambukizi aina tofauti ambayo tofauti na watu ambao wanaamini kwamba ni yale yale, aidha kuna moja ambayo imekuja mpya maybe ambayo watu waweza kuogopa ili watu waweze kuchukulia HIV ni kitu ambacho ni gonjwa kubwa na ni zito. So inawezekana kuna source nyingine ambayo imepatikana ambayo maybe watu waweza kuelezwa na kuogopa. That is my questions.
Swali lenyewe linakwenda kujibiwa na daktari wa kuitwa Dr. Bryson Mcharo kutokea Mauto Medical Care.
Kwa jina naitwa Dr. Bryson Mcharo, ni daktari bingwa wa mifupa, natoka Mauto Medical Specialized Clinic ambayo iko Mivumoni, Madale. Swali lako ni kwamba labda kuna aina fulani ya maambukizi au ni lugha gani itumike ambayo inaweza kufanya watu wakaogopa au labda wakaelewa ukimwi zaidi. Kiujumla tu, nikijibu kwa ujumla tu, maambukizi ya ukimwi yanabaki kuwa ni ya aina ile ile, kwamba tunajua ni njia gani ambazo mtu anaweza kupata ukimwi, aidha kwa kufanya ngono isiyo salama. Kiujumla tu, swala sio kuwaogopesha watu au kutumia lugha za kuogopesha. Nafikiri cha msingi ni kuwafanya watu waelewe ukimwi ni nini na wajue ni kwa njia gani mtu anaweza akapata maambukizi hawa ya ukimwi na aweze kuepuka hizo njia ambazo zinaweza kumfanya yeye akapata ukimwi.